Akizungumza katika hafla ya kukabidhi bendera hiyo, mwenyekiti wa chama cha mchezo wa kuogelea nchini TSA Imani Dominic ameishukuru serikali kwa kugharamia malazi na chakula, lakini pia wadau waliojitokeza kufanikisha safari hiyo.
Juhudi kubwa sana imefanyika kuwafikisha hawa vijana hapo walipo. Tunawashukuru wote walioihudumia hii timu. Tunawashukuru viongozi wanapotekeleza wajibu wao, na tunawatakia kila laheri kwenye mashindano haya na mengine yote yanayofuata.
Mashindano yanafanyika katika mji wa Accra kwenye bwawa la mita 50, na kutakuwa na aina tatu ya mashindano. Ni aina mbili kwa maana ya junior and senior championship, lakini vile vile kutakuwa na open water. Kwa sisi hatujapeleka timu kwa open water, kwa hiyo tunapeleka timu katika junior championship na senior championship.
Kwa niaba ya wachezaji wenzake, nahodha wa timu hiyo ya taifa Collins Saliboko amewaahidi matokeo mazuri wa Tanzania, ikiwemo kurejea na medali, huku akiwaomba kuendelea kuiombea timu.
Wao kututrain kufanya mazoezi na naona tupo tayari. Kwa hiyo pia tunashukuru serikali, tunashukuru wazazi na Mwenyezi Mungu walitusaidia kufika kuna nafasi hii. Na Tanzania inatakiwa iendelee kwenda kwenye hii michezo, hii mashindano ili mchezo uendelee kukua kwenye nchi hii. Kwa hiyo ndio.
Mashindano hayo yatajumuisha vijana chini ya umri wa miaka 15 na 18 na kuendelea, ambapo Tanzania itawakilishwa na wachezaji 8, ambapo watano kati yao ni wa kiume na watatu wakiwa wa kike.